Bado niko Tanga na hapa tuko katika mpaka kabisa wa Tanzania na Kenya. Hapa tunasema ni Horohoro, lakini sasa sio Horohoro tu. Zamani ilikuwa ni Horohoro, manake ulikuwa ukija hapa unaanza shughuli zako za utaratibu wa kuvuka, alafu utabidi uende ng'ambo ya pili ya Kenya na kwenye pia ufanye utaratibu wa kuvuka. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba ukishafika hapa, hii tunaita one stop border, ambako kila kitu unamalizia humu. Wale wanaotoka Kenya vitu vyote wanakuja kumalizia hapa nyuma yangu hapa, vitu vyote wanakuja kumalizia hapa. Na hapa ziko humu ndani ziko ofisi nyingi sana. Kuna ofisi za uhamiaji, kuna ofisi za uvuvi, kuna ofisi za jeshi, kuna ofisi za polisi, jeshi la wananchi, kuna jeshi la polisi, lakini kuna ofisi za kilimo hapa, kuna watu wa vipimo, uhamiaji na ofisi nyingine nyingi sana. Ofisi ya makamu wa rais pia, watu ambao wanashughulikia masuala ya mazingira na kadhalika, wote wamejaa hapa. Kuna mabenki pia kwa ajili ya kubadilisha fedha na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo ambalo mtu akitoka Kenya akija hapa anakuja kukamilisha kila kitu, lakini ni mpaka ambao unapitisha magari mengi sana ambayo maroli tu yanayotoka hapa Tanzania yakielekea Kenya yanakwenda, ambayo yamebeba mahindi. Kuna maroli ambayo yanapeleka mbao, lakini kuna maroli ambayo yanapeleka makaa ya mawe, yale yanayotoka Songea sasa hivi, makaa ya mawe yanapita hapa yanakwenda. Na pia kuna mafuta ambayo yanatoka huku kama ya olive yale yanakwenda Dubai na Italy. Lakini bado mpaka huu hapa hapa kuna yale magari ambayo yanakuta yametoka Kenya ambayo sasa na yenyewe yanaleta pipi, pipi hizi zinatoka huko, lakini pia materials mbalimbali kwa ajili ya viwanda mengi pia yanatokea kule Kenya. Lakini chumvi pia kuna magari mengi yanapita hapa yakiwa yamebeba chumvi. Lakini kuna vifaa vingine mbalimbali vya viwandani, tunasema material ya viwandani kutoka India, lakini ikiwa ni pamoja na mafuta kidogo, lakini pia kutoka China ambayo yanashushiwa katika bandari ya Mombasa na yenyewe yanapitia hapa. Wewe unapeleka bidhaa gani Kenya na unatoa bidhaa gani Kenya?
Kenya napeleka bidhaa aina moja kutoka Zambia kuelekea Mombasa. Napakia soya meal.
Unapakia soya.
Kutoka Zambia kuelekea Mombasa.
Mpakani hapa, hali unaionaje kwa sasa ukilinganisha na zamani sana wakati kulikuwa hakuna kitu kinaitwa one stop border na sasa hivi, lakini bado pamoja na kuwepo, je, kuna changamoto zozote ambazo kama madereva mnazipata?
Changamoto zipo tunakutana nazo, hasa kimfumo mzima wa usafirishaji umekuwa kidogo kuna tatizo. Yani tunapofika hapa unakuta unakaa zaidi ya siku 3, 4, siku 5 kulinganisha na kipato unachokipata, unakuta kuna tatizo kidogo masuala ya kifedha.
Kwa hiyo nataka kueleza matajiri zenu wanatakiwa kuongeza posho.
Yani posho, hilo swala la posho kwa kweli linatakiwa, linahitajika kwa sababu gharama za kimaisha zimepanda, ziko juu, alafu malipo ni ya, unakuta malipo ni ya mwaka 2000, 2015, yale malipo ni yale yale hayajaongezeka, lakini gharama za uendeshaji za vyakula zimepanda, gesi zimepanda, yani kiujumla huduma zote zimeshapanda, lakini malipo yako yanakuwa pale pale. Kwa hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo sisi madereva.
Horohoro hapa manake ukitoka hapa unakwenda, ukiingia Kenya unakwenda moja kwa moja Mombasa. Na bandari ya Mombasa manake ndio inakuwa wakati mwingine kama vitu vinapita Tanzania ama vinaingia Tanzania vinaingilia katika mpaka huu. Na nikueleze tu kwamba wachilia mbali hivyo vyote ambavyo nimevitaja, lakini watu sasa baada ya COVID, kwa mujibu wa wenyeji wanasema sasa hivi hapa mpaka umeongeza idadi ya watu kuvuka. Ilikuwa wanavuka magari matatu kama watu 150 hivi, lakini kwa sasa wanakwenda mpaka magari matano. Kwa hiyo nchi imefunguka na mambo yamekwenda vizuri. Na nikukumbushe tu kwamba hii ni kazi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wale watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hata ukivuka na gari lako namna hii siku 7 ni bure. Umeelewa eh? Alafu baada ya hapo sasa utalipia kwa miezi mitatu, kila mwezi unakuwa unalipia $20. Ikipita miezi mitatu itabidi urudi kwenu halafu urudi tena. Na hii iko mpaka kwenye sekta ya utalii ambako bei inayotumika kwenda kuangalia hifadhi zetu kwa mwanajumuiya wote wa Afrika Mashariki ni hii moja. Ukishapita sasa One Stop Border Center, kuna wajasiriamali ambao na wenyewe wanafanya kazi zao. Hapa kuna kituo cha forodha cha pamoja ambapo dokumenti zote zinafanyika kwa pamoja. Inarahisisha kidogo.
Yaani naweza nikasema tofauti kidogo na Tunduma na hapa, kwa sababu Tunduma ukifika una uwezo wa kupaki gari hapa ukaondoka ukaenda sehemu nyingine zaidi ya siku moja siku mbili kwa ajili ya kusubiria. Lakini unapofika hapa ukienda na gari kama hapa ndani Forodha unapitiliza nayo moja kwa moja. Sasa changamoto inayotukuta hapa, gari kiingia upande wa Kenya wewe ulali ndani, inabidi ulale guest. Na kipato ulichokuwa nacho hakitoshelezi kulala guest. Kwa hiyo unakutana na changamoto za design hiyo.
Okay. Kwa hiyo wakati serikali inaboresha masuala ya kumaliza dokumenti kwenye eneo moja, lakini bado kuna changamoto ya pili ambayo inatoka kwa waajiri wa hawa madereva ambao sasa mchuzi ule kipato inabidi kiongezwe kwa sababu gari litapitiliza litakwenda, lakini yeye atarudi kuja kulala huko gesti na pesa ambazo wanazipata bado ni hesabu zile za miaka mingapi iliyopita.
Yaani ni miaka karibia 10 au miaka 7 8 iliyopita. Kwa hiyo bajeti zinazidi kila mwaka unavyoingia na bajeti zake za matumizi zinakuwa ziko juu. Vyakula vina.
Basi hawa ndio madereva wetu. Matajiri waongezeni kidogo, mambo yaende kwenda vizuri, waendelee kufanya mambo ya kuinua uchumi hapa.